Mechi ilikuwa ni mechi kubwa kwa sababu ilikuwa inatupeleka kileleni. Kwa hiyo that's why umeona wakawa wameweka hamasa kubwa, but all in all Azam FC tunajizatiti kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa. Bado kuna mizunguko mingi sana, kupoteza leo sio issue. Ndio.
Wewe unaona timu yako ilifeli wapi kupata matokeo? Kwa sababu kipindi cha kwanza walikuwa wameanza vizuri kupress mpira, wametawala Dar es Salaam Young Africans.
Timu kufeli ni bahati. Ilikuwa bahati kwa maana kwamba siku ya leo hatukuamka vizuri, kwa maana hatukuamka na bahati. Kama tungekuwa tumeamka na bahati, ingekuwa ni siku nzuri kazini kwetu. Ina maana kwamba Young Africans wangekufa hata 10. Kwa sababu tumepress, tumepiga mipira inatoka, tunapiga kweli kweli, mpira umepigwa kwa muda tumewachezea nusu uwanja, uwanja mzima kimya. Kwa hiyo bahati tu ndio imetuhukumu sisi, na tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie tu wenye bahati kwenye michezo mingine inayokuja, na hasa huyu Young African tukija kukutana naye tumpige hata goli 10.
Lakini kwa mwendelezo huu wewe unaona kwamba Azam FC bado wapo kwenye kinyang'anyiro cha ubingwa?
Yes, hapa nimeandika Azam FC bingwa. Kwa maana Azam ni bingwa msimu huu. Kupoteza mchezo huu katika mzunguko wa 6 bado ni mapema sana, itufanye Azam FC kutukutoa njiani au kutukutoa katika kinyang'anyiro cha ubingwa. Bado ni mapema sana, na sisi tutakachofanya ni kuhakikisha sisi tushinde michezo yetu yote, wao tukishinda michezo yetu yote hawatakuwa mabingwa, kwa maana tutawafunga na wao. Tukiwafunga na wao tumewapotezea mechi, tumewapotezea pointi.
Bosi mchezaji, huoni kama vile Azam inaenda kuwa kibonde wa Yanga na wanasema kwamba inaenda kuwa na sifa za timu ndogo, yani mnashindwa kucheza mechi kubwa, mechi kama hii ya leo ambayo ilikuwa inawaamua nyie kwenda kileleni. Hauoni kama wakisema Azam ni timu dhaifu wanakuwa wako sahihi mashabiki wa Yanga?
Mashabiki wa Yanga wakisema Azam FC ni timu dhaifu wanakuwa wanakosea, kwa sababu sisi tunawapa changamoto kubwa. Sisi ni bora kwa sababu wanapokutana na sisi ndio matokeo hivyo, labda wananufaika hadi baadaye mwisho wa siku tusikie wiki moja baadaye wiki mbili mtu kafungiwa kwa maana alishindwa kufanyaje kuchanganua vizuri sheria na vifungu vya nini, kanuni za mpira. Kwa hiyo si ushindi ambao wanaupata wakiwa wamerelax, ni ushindi ambao kitokeo wamepata wana bahati chupli chupli na mambo mengine mengine yanaendelea.
Wanasema waliouzia bidhaa za online ni kama vile hazifanye kazi kwenu, ni feki.
Hiyo kwamba alituzia bidhaa online, lazima waulize kwamba je, mchezaji wa kwanza kufunga hat-trick katika msimu wa 2023-24 ni nani? Tayari wataelewa. Mchezaji wao wakapata hat-trick, wao wanajisifa, lakini Azam FC, mchezaji wa Azam FC ndio mchezaji wa kwanza kufunga hat-trick kwenye ligi yetu ya msimu wa 2023-24.
Kiwango cha Faisal Salum cha Stephane Aziz Ki unakizungumzaje mchezo leo ambaye amekuwa akiwafunga mara kwa mara?
Stephane Aziz Ki anaendelea kuwa na bahati pindi anapokutana na sisi. So sisi tunamuomba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu bahati yake ya yeye anapokuwa anakutana na sisi ipotee.
Naomba
Bahati aliyokuwa nayo Stephane Aziz Ki ya pindi tunapokutana ipotee, kwa maana ishuke, drop, asiwe wa kutufunga sisi.
haya maombi yameanza leo au tangia zamani mlikuwa mkiomba hivyo?
Kwa mechi baki, kwa maana kutufunga Aziz Ki, maombi tunaanza leo kwa sababu hizi tatu nimesikia ndo amefunga hat-trick, kwa sababu mimi sikuwa nilipoteza kumbukumbu, kwa maana niliumia sana ya of course, yani pindi walipopata goli sikuwa nimeelewa kwamba yani wamepata pataje goli, kwa nini wanapata goli na kati sisi tunamiliki mpira, tunacheza, tunataka ushindi.
Umeanza leo.
Kwa kidogo kota hata goli la tatu sikuwa nimeona, yani pia akafunga yeye, kwa hiyo kawa na bahati, but inshallah mabeki wanamfanyia kazi, mazingira, dua tuna hivyo, inshallah hata kuwa mchezaji wa kupata ushindi mbele yetu.
Sasa kama umepoteza kumbukumbu hata nyumbani kweli utakumbuka kufika leo usiku?
Kumbukumbu zishaanza kurudi, but niko na wasaidizi, niko na friends ambao wanarudisha nyumbani, kwa sababu kwa mpaka sasa siko na yani amani ya moyo, basi yani ni basi tu yani.
Hapa unaelewa tuko wapi?
Hapa mara mwisho nilikuwa uwanja wa Mkapa, sasa kwa hiyo
Au haufahamu uko wapi?
nafahamu hilo lenyewe nafahamu bado.
Unafahamu?
Of course labda njia ndio za kurudi nyumbani zinaweza zikanitatiza, lakini olo ni olo basi.
Ah, sawa.
Okay, nashukuru.
Pengine.